Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu, na imani kwamba uko vizuri na nashukuru sana kwa kujiunga nasi. Kama unaumwa au una wasiwasi kuhusu afya yako, pole sana, na imani kwamba ukiangalia video hii mpaka mwisho utapata nini cha kufanya. Na leo tunaangalia sana sana saratani ya ngozi, namna ya kujitibu mwenyewe nyumbani au kufanya maamuzi nyumbani. Hakuna namna rahisi au ya uhakika ya kutambua saratani ya ngozi. Hakuna mtaalamu ambaye anaweza kusema kwa hakika kwamba hii ni saratani ya ngozi. Kwa hiyo maelezo nitakayokupatia hapa ni kwa kufuata miongozo ambayo wanaitumia madaktari ili kupambana na kufanya uamuzi huu. Madaktari wanapokuwa na mashaka huwa wanakata na kuondoa sehemu ya kile sehemu ya ngozi ambayo inadhaniwa kuwa na saratani na wanaenda kuipima. Kwa hiyo usijiamini kuwa unajua zaidi. Kama una wasiwasi au mashaka yoyote kuwa ngozi yako ina shida, ni vizuri kuonana na daktari. Sasa maamuzi yatakuwa rahisi zaidi kama unafahamu mabaka ya kawaida ni yapi na ambayo sio saratani. Kwa mfano, madoa ya kawaida kwa kawaida huwa yako flat, yanalingana na unakuta rangi yake sio nzito sana, inakuwa nzito kiasi. Mipaka ya kila doa inaonekana kabisa vizuri, ina maana haiingiliani na inakuwa inaonekana kwa kawaida hayazidi ukubwa wa milimita 6 kwa kipenyo. Sasa kuna madoa mengine, kwa mfano masundosundo, hivi vinyama nyama vinafanana na ngozi yako ya rangi kabisa, vimepanda juu kidogo, vinakuwa ni vya duara na ni rafu ukivishika, masundosundo. Kuna vitu vingine tunaita skin tags. Skin tags ukivishika vinachezacheza, maana vina kishina chini yake, kwa hiyo unakuta vinachezacheza, hizo zinaitwa skin tags. Sasa haya ni mambo ambayo sio ya saratani, ni madoa au mabaka ambayo sio ya saratani. Sasa kuna aina kadhaa za saratani ya ngozi. Saratani nyingi za ngozi zimewekwa katika makundi haya ambayo nitayataja hapa. Kuna malignant melanoma. Hii ndio saratani ya ngozi hatari zaidi. Madaktari huwa wanaangalia mambo yafuatayo ili kuamua kama hii wanayoiona ni melanoma. Cha kwanza ni kuongezeka ukubwa wa baka, rangi yake, uso wake ukoje, ile surface, umbo lake likoje na mipaka ya baka hilo likoje. Kama baka limekutokea linaongezeka ukubwa haraka sana, umbo lake halieleweki na mipaka yake pia haijakaa sawa, inakuwa ni irregular, basi wasiwasi unakuwa mwingi kuwa hii inaweza kuwa saratani. Lakini pia kama baka lina rangi tofauti tofauti, hii inaweza kuwa sio hali ya kawaida. Inaweza kukuta baka lina rangi nyekundu, nyeupe, bluu, hii inaashiria kwamba inaweza kuwa melanoma. Lakini pia mipaka ambayo haieleweki vizuri inaashiria kuwa saratani inavamia seli nyingine haraka. Kama ni baka la kawaida, mipaka yake huwa inaeleweka kabisa, ni irregular. Sasa aina nyingine ya saratani ni squamous cell carcinoma. Hii ni saratani ya squamous cell, huwa imenyanyuka kwenda juu, inakuwa kama kiuvimbe fulani ambacho kiko rough, ukivishika kinakuwa sio smooth, ni rough, kina magamba na huwa zinavuja damu. Mipaka yake pia huwa haieleweki. Aina hii ya saratani inakuwa taratibu na mara nyingi haisambai kwenda maeneo mengine mengi. Kwa watu wengi huwa wanaitambua aina hii ya kansa kama vidonda visivyopona, zile tunasema donda ndugu. Unakuta linakuwa ni kidonda kinakuwepo muda mrefu, kumbe ni saratani. Inaitwa squamous cell cancer. So, squamous cell cancer. Aina nyingine ni basal cell cancer. Basal cell cancers, ukiuona huu uvimbe unakuwa kama mwonekano wa jongoo aliyejikunja. Katikati kunakuwa na mdumbukio. Kadri hii kansa inavyoendelea kukua, sehemu ile ya katikati yenye kishimo inaanza kutengeneza kidonda kama umeng'atwa na panya hivi. Ndio maana huwa mara nyingi inaitwa rodent ulcer. Aina hii ya kansa inakuwa taratibu na haisambai kwenda mbali, inasambaa kwenye eneo hilo hilo iliyopo, inaendelea kula taratibu taratibu. Aina hizi zote tafiti zimeonyesha kuwa kukaa kwa muda mrefu kwenye jua kunachangia kutokea kwake. Saratani kama squamous na basal cell carcinoma zinatokea zaidi kwenye kichwa, shingo na mikono. Kwa hiyo squamous cell pamoja na basal zinatokea zaidi kwenye kichwa, shingo na mikono, maeneo ambayo kwa hali ya kawaida hatuyakingi sana na jua. Melanoma pia inaweza kutokea kwenye haya maeneo, ila inaweza pia kutokea kwenye kifua na mgongo. Sasa ni mambo gani ufanye au maamuzi gani ufanye unapokuwa unadhani una saratani ya ngozi? Kama una baka ambalo halina sifa nilizozitaja hapo juu, ambazo ni kama tulivyozitaja zinaonyesha kwamba unaweza kuwa na saratani, unaweza kusubiri huku ukiliangalia kama litabadilika. Ila kama una wasiwasi wowote, nenda kamuone daktari akushauri.
Usikae sana juani. Kama unafanya kazi juani, vaa nguo za kujikinga za kutosha kabisa kujikinga jua, na ikiwezekana unavaa pia na kofia ili uweze kujikinga jua, kwa sababu kukaa jua kwenye muda mrefu kunaongeza hatari ya wewe kupata saratani ya ngozi. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni Dr. Mniko Emmanuel hapa, na imani kwamba umenielewa vizuri. Ni msemaji wa afya, mpaka wakati mwingine, asante.
Kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.